E bwana, kimenuka sana, kimenuka huku. E bwana, kwa video hii ambayo tumeinasa leo, ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Jokate, mkuu wa wilaya ya Temeke, mambo ni shata shata. E bwana, inaonesha kabisa live kwamba ana kibendi. Ukimtazama e bwana, mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa hii ni video ambayo ataonekana hapa kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo hapa, anazungumza na kina mama, anawapa neno. Sasa utamwona Mheshimiwa Jokate bwana mashuhuri kama Jojo, ambaye alikuwa ni Miss Tanzania namba 2 wa mwaka 2006. E bwana, akiwa amependeza kweli kweli. Inaonesha mambo ni tayari, mambo ni moto. E bwana, utaficha pembe sana, lakini mwisho wa siku litaonekana. Embu vumilia, mfuatilie Mheshimiwa Rais huku ukimtupia macho Mheshimiwa Jokate. E bwana, utaona mambo yalivyo shata shata. Hii ni noma sana.
Tunajua kwamba kwenye vyombo mbalimbali vya kisiasa tumepewa nafasi maalum ya ushiriki wa wanawake. Huko nako tusikuogope, twendeni kwa nguvu, tusimameni na tuhakikishe tunaowapeleka huko wanakwenda kutusemea, wanakwenda kutusaidia, wanakwenda kusimama na masuala ya wanawake na sio ya kwao wenyewe. Eneo lingine ambalo nataka nilitilie mkazo hapa ni kuendelea kutoa elimu kwa vijana juu ya matumizi sahihi ya teknolojia ya mawasiliano. Ulimwengu unabadilika, maendeleo yanakuja kwa kasi. Kuna teknolojia ya mawasiliano ambao vijana wetu sasa ndiyo silaha yao ya maisha na ndiyo maisha yao. Lakini katika hilo wazazi tunasimama wapi kwenye kuwaelekeza vijana matumizi sahihi ya maendeleo hayo, au tunawaacha wakue wenyewe, waingie wanakotaka, watizame wanachotaka, watumie mitandao hiyo wanavyotaka, na wanatumia wanavyotaka. Maadili kwenye matumizi ya vyombo hivi yanamong'onyoka, hakuna. Sisi kina mama, wazazi na kina baba tunaosaidiana ulezi, tunasimama wapi kwenye kuwaongoza vijana wetu? Nilikuwa niseme mambo hayo matano kwamba sisi serikali pamoja na taasisi mbalimbali za wanawake za kidini na zisizo za kidini tushirikiane kuyafanyia kazi ili tuwe na jamii ambayo itaiendeleza nchi yetu, itazishika dini zetu na kuziendeleza na kufanya Tanzania pawe mahali salama kwa wananchi kuishi vyema, lakini nchi ambayo itakuwa na jina duniani kwa maadili mema ya vijana wetu. Sasa katika kufanya haya na mengineyo, jumuiya yenu imeweza kusaidia sana kufanya utafiti wenye mrengo wa kijinsia utawafanya mtambulike katika jamii kwa mchango wenu mkubwa katika maendeleo ya taifa, nami nawatia moyo, endeleeni na hilo. Kwa upande wetu serikali tupo tayari kuendelea kutoa ushirikiano mwafaka kwa WAWATA na mashirika yote kama nilivyosema, kama ambavyo ninyi mmejitahidi kufanya katika kipindi cha miaka 50. Serikali haitakuwa tayari kuona mnarudi nyuma baada ya mafanikio mlioyapata. Hiyo inamaanisha kwamba kwa kuzingatia mahitaji ya sasa katika historia ya nchi yetu, WAWATA mnaweza kutoa ushirikiano unaoongeza thamani katika uongozi, uchumi na ustawi wa nchi na kwa hadhi na utu wa mwanadamu. Serikali ingependa WAWATA itumie karama zake kama wanawake na wazazi katika kusaidia masuala ya kifamilia, ulinzi wa mtoto, malezi kamilifu na himilivu ya vijana, kuangalia suala la kuondosha, kupunguza kama sio kuondosha kabisa unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa wanaume. Kilio kikubwa, wanawake ndio tunalia sana kunyanyaswa, lakini maeneo mengine wanawake nasi ni wanyanyasaji wa wanaume. Kwa hiyo hayo yote tukayaangalie na tuyaondoshe. Ni rahisi zaidi kwa wanawake kuondosha unyanyasaji kwa wanaume, lakini sasa kuwafanya wanaume wasitunyanyaswe nao Ni swala kubwa, lakini tuendelea kushirikiana na mababa askofu, tuendelee kuwafundisha wanaume kutonyanyasa wanawake. Ndugu zangu, katika risala ya mwenyekiti wa WAWATA kuna mambo mawili ambayo ameyasema kama ombi. Swala la kwanza ni changamoto ya chakula. Nataka nipongeze WAWATA, mmeliona hili vizuri, kwa sababu miaka michache ijayo dunia inaangalia suala la kutokuwa na chakula cha kutosha au food insecurity. Kuna nchi ambazo leo hapa tunaposimama tayari wameshaingia kwenye janga hili, lakini kuna nchi ambazo bado tumesimama vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba Tanzania bado tuko katika hali nzuri. Bado tuko katika hali nzuri, pamoja na mavuno hafifu kwa msimu uliopita. Ghalani kwetu, ghala la akiba ya chakula la serikali, tuna tani zisizopungua 150,000 ambazo tumeziweka kwa ajili ya wakati mgumu. Mwaka 2019 2020 ghala yetu ilikuwa na tani karibu 50,000 ambazo tulipoingia kwenye wakati mgumu ziliweza kusaidia Watanzania, lakini pia tukapata zile za kuwasaidia nchi jirani. Kwa hiyo sasa hivi tumeongeza uwezo wa ghala letu mara tatu zaidi ilivyokuwa miaka miwili nyuma, na ni imani yetu na kwa hesabu zetu kwamba chakula hiki kinaweza kikatufaa Tanzania bila kuingia kwenye janga la chakula. Na tuendelee kumwomba Mungu atushushie mvua zenye neema na baraka ili misimu ijayo tuweze kuvuna. Lakini ukiacha uwezo wa Mungu kwa upande wa serikali, tunajitahidi kufanya kila linalowezekana kutoa ruzuku kwa wakulima ili wakulima waweze kuhimili bei za pembejeo na waweze kulima maeneo makubwa na tuvune zaidi. Tuendelee kumwomba Mungu atupe hali ya hewa inayoridhisha na tuweze kuvuna kama vile tunavyotarajia. Kwa niwahakikishie ndugu zangu kwamba mpaka sasa hivi Tanzania bado haijaingia kwenye kitabu cheusi cha nchi ambazo zitakuwa na njaa hivi karibuni. Na tuna hadhari kubwa kama serikali, tunachukua hadhari kubwa kwenye hilo. Lakini suala la pili mliloomba ni suala la bima ya afya, kwamba Watanzania kadhaa hawana bima ya afya na wanashindwa kupata matibabu wanayostahiki. Nataka niwape habari njema kwamba bunge litakalokaa mwezi huu wa 9 linakwenda kupitisha sheria ya bima ya afya kwa Watanzania wote. Kwa Watanzania wote. Niwaombe sana ndugu zangu, tutakapopitisha sheria hii, Watanzania twendeni tukajiunge na mifuko ya bima. Na nataka niwape uhakika, niwahakikishie, tunajua udhaifu ulioko kwenye mifuko yetu, tumechukua hatua. Tutakapoanza bima ya afya kwa wote, mfuko utakaosimama kusimamia bima ya afya kwa wote utakuwa ni mfuko madhubuti wenye sheria na kanuni mpya ambazo zitafanya watu wote waweze kutibiwa katika viwango mbalimbali, mtu aweze kupata matibabu yote anayopaswa kupata. Huu ni kama upato ambao Watanzania wote tunakwenda kucheza upato huo, na kati yetu anayefikwa na shida anafaliwa na huo upato ambao wote tumeucheza. Ni kupitia bima ya afya kwa wote ndipo tutaweza kutoa matibabu ya maana kwa kila Mtanzania anayeishi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo katika maombi mawili hayo nilikuwa niseme hayo kwa uchache. Wahashamu maaskofu, viongozi wengine, mabibi na mabwana, Sasa nimalizie maneno yangu au hotuba yangu kwa kurudia shukrani zangu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya, na nawatakia WAWATA maadhimisho mema yenye furaha ya kweli na matarajio ya baraka tele za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nina imani katika miaka mingine 50 inayokuja, chini ya uongozi wa kanisa lenu na kwa kushirikiana na serikali, tutaweza kuwa tumetoka kwenye dhana ya kutaka usawa wa kijinsia na kwamba jambo la kuwa na viongozi wanawake hata katika ngazi ya urais litakuwa la kawaida sana. Lakini kubwa zaidi, katika miaka 50 ijayo, ni imani yangu na tumuombe Mungu iwe hivyo, kwamba ile heshima na vazi la ushujaa na ukakamavu tulilovishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu litakuwa tumelivaa vyema. Mwisho kabisa, lakini pia ni muhimu sana, ni kwamba Tanzania yetu miaka 50 ijayo itakuwa ni jamii inayoishi maisha ya utunzaji endelevu wa Tanzania kama bustani tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tanzania yetu ni nchi ambayo ukichukua sifa zote za nchi iliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, Tanzania tumejaliwa na Mungu. Tumejaliwa, Mungu ametuweka pahali pazuri ndani ya Afrika, kiasi ambacho ukiwa Tanzania unaweza kwenda popote ndani ya Afrika na duniani. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba na bahari kubwa inayoitwa Indian Ocean, na ndani yake akatumbia bandari ya Dar es Salaam, ambayo ukifika bandari ya Dar es Salaam unakwenda kokote. Tunaweza kufanya biashara kokote duniani kupitia bandari ya Dar es Salaam. Tanzania tumejaliwa maziwa makubwa ambayo yanaturuhusu kufanya biashara kubwa na nchi zilizotuzunguka. Tanzania tumejaliwa mito inayomimina maji na ardhi yenye rutuba kubwa kiasi ambacho tunaweza kujizalishia chakula chetu na tukaweza kulisha wengine. Tanzania tumejaliwa na kila neema ambayo Mungu ameiumba hapa duniani. Tuna madini mpaka mengine hatujui majina yake. Tatizo ni jamii ya Tanzania tunavyokwenda kutumia yale maumbile aliyotuumbia Mungu kwa manufaa yetu sasa hivi, lakini pia na vizazi vijavyo. Sasa matumaini yangu na matamanio yangu, miaka 50 ijayo Tanzania iwe na jamii inayoweza kutumia haya tuliyoumbiwa na Mungu kwa maendeleo yetu, kwa maendeleo ya dunia, lakini pia kuiweka Tanzania kwenye hadhi ambayo Mungu alituumba nayo. Mwisho kabisa niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, na niseme Kristo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.